Bwana. Jioni ya leo tunashuka miguuni pako Baba. Yesu, wacha Bwana tupungue, lakini Bwana wewe ukaongezeke Bwana. Mfalme wa wafalme Baba, hakuna mahali tunaweza enda Bwana isipokuwa ni kwa nyumba yako Baba. Tusaidie Bwana, tukiwa na mahitaji mengi Baba, tukiwa na manyonge mengi Yesu, lakini Bwana wewe ulikuja ili kutuokoa Baba. Siku ya leo tunaomba ukombozi kwako Bwana. Siku ya leo tunaomba kukombolewa na wewe Baba. Tusaidie mfalme wa amani, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi Baba, shuka, usituache Bwana, usitupungukie. Mungu wa mwanzilishi, shuka Baba katika maisha yetu Baba, ukatusaidie Bwana. Ni wewe na hakuna mwingine kama wewe Baba, wastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mwema Baba, wastahili mfalme wa amani. Oh, haleluya Bwana. Sante Yesu kwa wema wako. Sante Yesu kwa ukuu wako Bwana. Sante Yesu kwa ukuu wako Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi Bwana kwa kutusaidia, kwa kutuponya. Sante Bwana kwa neema yako na rehema zako Bwana. Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Baba tusaidie mfalme wa amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day for teachings.
Unapokuja kanisani, njoo ukiwa na ile njaa,
Whenever you come to church, come hungry in you,
njoo ukiwa na ile hamu
come longing in you to listen.
ya kusikiliza, maana yale mema yote Mungu anatutakia huyaweka ndani ya mtumishi wake.
Because all the good things God wishes for you, He normally enriches in His servant.
Naye anaposimama anatueleza kila neno vile Mungu anataka,
And whenever He stands up, He tells us every word how God wants,
kila neno vile Mungu anapendezwa.
every word how God is pleased.
Sasa letu ni kule kusikiliza, tuwe na ile njaa ya kusikiliza.
Now ours is to listen and be hungry in us to listen.
Kwa hivyo tumekuja mbele za Mungu, hatukuja kwa jambo lingine, tumekuja lengo ni kusikiliza mtumishi wa Mungu.
So we've come before God. We didn't come from any other business. We come that we listen to the servant of God.
Sasa tuwe na ile hamu, tuwe na ile njaa ya kumsikiliza.
Now let us be longing in us and let us be hungry to listen to Him.
Amepewa nini?
What has He been given?
Ameambiwaje?
What has He been told?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusikize yale anenayo, maana ndiyo aliyopewa na Mungu atuambie, na ni maneno ya kutufaa sisi,
We listen to whatever He'll minister, because that is what has been given by God to tell us. And these are the words to benefit us, not to benefit anyone else.
si ya kufaa mtu mwingine, sisi tunaosikiliza.
For us who listen.
Ndio mwenyewe anasema wale wanaosikiliza wale ndio wanafaidika kuliko hata yule anenaye.
That's why He says, those who hearken are the ones who benefit than one speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila neno la kufaa analitupa kwako,
Because every good word He gives unto you,
kila neno anenalo linakuja kwako.
every word He speaks comes unto you.
Kwa hivyo njaa yetu iwe ni kusikiliza, kusikiliza na kufurahia.
So our hunger should be listening, listening, and being happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusikiliza na kufurahia.
Listening and being happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikae ndani ya kanisa kisha wewe unachukizwa na yale maneno anenayo.
Don't stay in church again you're offended by what is ministering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alisema ni heri yule asiyechukizwa nami,
Jesus said, it's better one who is not offended by me.
maana maneno yale anenayo yanakuchukua wewe moja kwa moja mpaka mahali Mungu yuko.
Because the word is speaking are taking you straight away to where God is.
Kwa hivyo ni maneno ya kufurahia, si maneno ya kuchukizwa nayo.
So these are the words to be happy with, not words to be offended with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari, ameletwa akiwa na neno tayari kwa ajili yetu.
So let's be ready, because the Servant of God is ready. He has been brought with the word already for our sake.
Uwe tayari.
Be ready.
Yeye husema twaja kwa ajili ya kukumbushana.
He normally says, we come that we remind ourselves.
Kama ulisahau ukumbuke, kama ulisahau ukumbuke.
If you forgot, maybe, you remember that moment. If you forgot, at least you remember.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulisahau ukumbuke.
You forgot, but you're reminded.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisahau neno hili, yeye akisimama anatumiwa na Mungu na ajui yale anayoyasema yanakuhusu wewe.
When you forget this, when he stands, he is used by God. And he doesn't know what he's speaking are concerning you, yet for you, you've been arrested.
Kumbe wewe umeshikwa, Najua kumbe mimi nakaa hapa na neno la kunisumbua ni hili.
So I'm staying here. And this is what is troubling me here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekumbushwa haya, ukikumbuka hutapotea tena.
You are reminded. So once you remember, you won't get lost anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari, mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena nasi, kutuambia siku ile ambayo Mungu anapendezwa na sisi tufanye yale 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 ambayo Mungu anayataka, tuyafuate, tuyasikie.
So let's be ready. The Son of God is ready to speak to us and telling us about what God is pleased with, that we also do the same. Whatever God wants, we follow them and listen to them.
Yeye anaweka wazi mbele za watu wote.
He is saying upon everybody.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
So without wasting time, I ask you to bow down our heads, that you give him a chance early to be able to talk to us and tell us everyone God of the founder mother has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ulisema Baba, kila akukimbiliaye hutamtupa nje Bwana. Tazama tumekukimbilia wewe Bwana, tuna haja na kushiba ile kweli yako Bwana. Bwana, tujalie kule kusikiliza kwa amani, tuajalie Mungu wa mwanzilishi usikizi ulio mwema, kufurahia, tupe furaha ya Injili, ukatuwezeshe Bwana, ukatutie nguvu, maana bila wewe hatuwezi chochote Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be settled wherever you are. The word is coming wherever you are.
Lako ni kupokea, lako ni kupokea, lako ni kusikiliza.
Yours is to receive. Yours is to be receptive. Yours is to listen.
Neno liko tayari, linakuja hapo hapo ulipo.
The word is ready and coming wherever you are.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, tuambie yale Mungu jioni ya leo amekujalia nayo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us whatever God this evening has given you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu ametupa kuiona.
A good evening our God has given us to see.
Mungu wetu ametulinda,
Our God has secured us.
ametupa kuiona jioni ya leo.
He has given us again to see this particular evening.
Kumshukuru yeye Mungu wetu.
We ought to thank Him, God.
Ukiona umejaliwa, umelindwa, mpaka umefikishwa kuona masaa kama haya, kumwambia Bwana Mungu wa asante.
If you've been enabled, you've been secured, till again you've been granted to see such hours, you tell the Lord God, thank you.
Haleluya. Na kesho yako waijenga leo, kesho yako waijenga leo.
Hallelujah. And your future you're building today.
Kesho yako ni mema ni mabaya, inategemea leo unawaza nini, unafanya nini, unaamini nini leo.
Your future, be it good or bad, it depends on today.
Haleluya. Kesho yako inategemea leo unaamini nini na unatenda nini hivi leo.
Hallelujah. Your future depends on today. What do you believe in? And what are you doing right now?
Hiyo ndio kesho yako.
That is your tomorrow.
Sasa usiwe na kutarajia mema kesho ikiwa leo ufanyayo ni mabaya.
So don't expect good things tomorrow, yet you are doing evil today.
Kesho ya mwanadamu inategemea leo unaamini nini na unatenda nini leo.
Your future depends on today. What do you believe in? And what are you doing today?
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho tarajia baraka, maana leo wafanya ya kuleta baraka.
You expect good things tomorrow because today you're doing something to bring blessings.
Tarajia uzima kesho, maana leo waenda kwa njia za kuleta uzima.
You're expecting wellness tomorrow because today you're walking in the ways to bring wellness.
Tarajia amani kesho, maana ufanyayo leo ni ya kuleta amani.
You expect for peace tomorrow because what you're doing today will bring you peace.
Ujue hilo.
You should know that too.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe humu mjue hilo.
Be here knowing that clearly.
Kesho ya mtu inategemea leo anaamini nini na anafanya nini.
Your tomorrow depends on today. What do you believe in today? What are you doing again today?
Amen.
Amen.
Msiumu wokovu wa hila.
Don't live here pretending in salvation.
Rimba hata kuokoa, mhubiri hata kuokoa.
Rimba won't save you. A preacher won't save you.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Be enabled to fear him, God.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Be enabled to fear him, God.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
And the Bible says, what one sows is what he'll reap.
Ukiona mwongofu yuko humu kanisani, inahubiriwa kila siku, lakini afanyayo ni mengine.
When you see a member in church, you are preached to every day. But what you are doing is very contrary. You are preached to, again you live here doing contrary.
Hubiriwe, lakini akitoka humo afanyayo ni mengine, kinyume kabisa na lile la Mungu linalohubiriwa.
Totally contrary to what of God is preached here.
Maana yake moyoni hana kupenda, ni mtu amechukizwa,
That means in your heart you don't love. You are one offended.
amenyang'anywa pendo la Mungu ndani mwake.
You've been denied the love of God in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wewe mwongofu kweli kabisa, hata wewe una miaka mingapi, hata wewe ulizaliwa humu,
When you see you are saved in church, whatever years you have in church, even if you are born here,
lakini hayo ya humu yanayofundishwa siyo utendayo ukitoka hapa, maana yake umechukizwa,
but what is taught here is not what you do outside there. That means you've been offended.
umenyang'anywa pendo na shetani.
You've been denied the love by the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Umechukizwa.
You've been offended.
Ah, kwani wao hawakufanya?
No, didn't they commit the same?
Wanasema tusiingie pale na pale.
They say we should not get to this and get.
Umechukizwa.
You've been offended that.
Na Mungu anafanya na kazi na wapendao, wampendao Mungu.
And God works with those who love. Those who love Him, God.
Ndio utaona hawana kazi ngumu.
That's why you'll see they don't have any difficulty.
Ndio uko na kanisa na watu wamechukizwa ni ngumu.
A church where people are offended is so difficult.
Ndio utasikia huyu amefanya lile, ameenda huku, maana ni watu walichukizwa, wameondokewa na pendo la Mungu moyoni mwao.
You hear this one has done this, this one has done this, this one has done this, because these are people who are offended. They've been denied the love of God in their hearts.
Hayo ya Mungu ni chukizo kwao, yamewachosha, yaliyojaa mioyoni mwao ni ya dunia.
Of God they're offended with. They've made them tired. What is full in their hearts is of the world.
Basi ndio utaona wafanyao ni kinyume kabisa.
So that's why you'll see what they are doing is totally contrary.
Ndio wewe ukiona mnajiita Mkristo, na Mkristo ni nani basi?
When you see yourself calling yourself a Christian, and who is a Christian then?
Mkristo maana yake ni yule afanyayo ya Yesu, anayeenenda kwa njia za Kristo Yesu ndiye Mkristo.
A Christian meaning one who does of Jesus. One who is walking in the ways of Christ is a Christian.
Kwa hivyo usijiite Mkristo na unafanya kinyume ya Kristo Yesu.
So don't call yourself a Christian yet you are doing something contrary.
Mkristo maana yake ni mtu afanyaye ya Kristo Yesu.
A Christian is one abiding to that of Christ.
Huyo ndiye anaitwa Mkristo.
That is one called a Christian.
Haleluya. Huyo ndiye anaitwa Mkristo.
Hallelujah. That is the one called a Christian.
Ndio Mungu, tusomee hiyo Warumi 28, 8:28 mpaka huko chini 31.
That is why God, read for us Romans 28. Romans 8:28 down.
Kinasema Mungu anafanya kazi na wampendao.
It says, God works with those who love him.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Kila mmoja dunia hii anataka Mungu afanye kazi na yeye, aone kufanikiwa njiani mwake, ni mifugo yake, ni shamba lake, ni kila afanyalo aone Mungu.
Everybody in this world wants God to work with him and to see prosperity in his ways, in his livestock, be it his farm, in whatever he does to see God.
Lakini inategemea anafanya kazi na wapendao.
But it depends again. He's working with those who love.
Haleluya. Na wampendao Mungu.
Hallelujah. Those who love him, God.
Na kupenda ni kuamrika kufanya yale ya Kristo Yesu.
And loving is to be commanded about doing that of Christ Jesus.
Ndio nimekuambia kesho yako inategemea leo wafanya nini, unashinda wapi, unawaza nini, unaamini nini, unatenda nini.
That's I've told you, your future depends on what you are doing today. Where do you stay? What do you think about? What do you believe in? And what are you executing again?
Hiyo ndio kesho yako.
That is your future.
Waongofu wa dunia ya leo wanatafuta Mungu wakati wa dhiki,
The saved members in this world today, they are only seeking for God at a time of trouble only.
lakini washindako si kwa Mungu.
But whenever they stay, it's not a godly area.
Wanaoshinda kuyafanya si ya Mungu,
And what you stay doing is not of God.
ni uongofu wa shida.
This, you're only saved in times of problems.
Shida zikiwapata utawaona wako kwa mashauri, kwa maombi, lakini wamechukizwa na huyo wanayemjia, waombewe kwake awaponye.
When problems come upon you, you come see them coming for counseling and coming for prayers. But they've been offended by one they come to. And they come to him that they may heal him.
Ndio utaona shida nyingi zinaombewa lakini haziponi,
That's why you'll see so many problems are prayed upon, but they're not going away.
mpaka tena gharama ziweko huko.
It's until more extra cost.
Maana waja kweli kwa mtu kwa Mungu aombwe,
That is, you truly come to one, or maybe to God, want to pray for you,
hata asikie akupe mema, na ufanyayo si ya huyo Mungu.
and hear and give you good things, and what you're doing is not of him, God.
Umechukizwa naye, ufanyayo, unenayo, uwazayo Si ya huyo Kristo Yesu.
You've been offended by him. What you are doing and speaking and thinking Is not of him, Christ Jesus.
Na Yesu Kristo anafanya kazi na wampendao.
Jesus Christ works with those who love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respecter of persons.
Hana upendeleo.
He is not biased.
Hana upendeleo Mungu.
God is not biased.
Alimwaga damu Yesu Kristo
Jesus Christ shed the blood
na kuifuta hatia ya dhambi kwa wale wapendao, kwa wale waaminio.
and blotted the handwriting of ordinances to those who love, to those who believe.
Kwa imani dhambi zao zinafutwa.
By faith their sins are remitted.
Ni kwa imani,
It is by faith.
kama nilivyowaambia juzi Jumapili hapa.
As I told you on Sunday right here.
Kwa imani Nuhu aliambiwa jenga safina.
By faith Noah was told to make an ark.
Wakati huo kuna jua kali.
That time it was very hot.
Jua kali hata ukiambiwa kutanyesha mvua.
Very hot. If one tells you it will rain,
Jua kali hata ukiambiwa kutanyesha mvua, hata unasema jua limewaka tena si muda mchache,
very hot. If you're told it will rain, you'll truly say no, no, no. It was so sunny, not for a short time.
ukame wa muda mrefu.
Drought and famine for a very long time.
Lakini wakati huo huo ndio Mungu akamwendea Nuhu, jenga safina,
But at the same time, that's when God went to Noah, make an ark,
kutakuja gharika.
a flood will come.
Hata watu wakashangaa, jua kali hili, mvua itoke wapi?
People are amazed again. Really, this hot sun, there's rain to come from where?
Mvua itoke wapi jua kali hili?
The rain to come from where this hot moment?
Mvua itoke wapi jua kali hili?
The rain to come from where this hot moment?
Lakini mtu apendaye Mungu, aaminie, hangoji shida ndio ajiweke tayari.
But one who loves God, one who does believe, he doesn't wait for a problem and come to God.
Ameonyeshwa dhambi kwa imani, anajua dhambi inaleta dhiki.
When he's shown sin, by faith he knows sin brings tribulation.
Ni mzima, ana afya, mifupa haiumi, anatubu dhambi yake.
He is well, the bones are okay. He'll repent his sin.
Mtu aaminie Mungu, mtu apendaye Mungu.
One who does believe in God, one who loves God.
Amen.
Amen.
Ambaye Mungu ndiye tumaini lake.
Who trusts and depends on God.
Kristo Yesu ndiye Bwana wa maisha yake.
Christ Jesus, the Lord of his life.
Kwa imani anaamini dhambi inaleta dhiki.
By faith he knows sin brings tribulation.
Ni mzima kabisa viungo vyote, lakini utamwona yuko kutengeneza maisha yake.
He is very much okay entirely, but you'll see him amending his issues.
Maana kwa imani anaamini mawazo niliyo nayo na maisha niliyo nayo hayapendezi Mungu.
Because by faith he believes the thoughts I have and the life I live don't please God.
Njia zake zinaenda vizuri kabisa na biashara yake imesimama kabisa, lakini anapoona ana mwenendo usiofaa anatengeneza.
His ways are moving very much okay, and his business is established. But whenever he sees he has a conduct not good, he laments such areas because he loves God.
Maana anapenda Mungu, ana imani kwamba Mungu hapendezwi na dhambi.
He believes that God is not pleased by sin.
Ndio kwa imani Nuhu akatengeneza safina.
That's why by faith Noah made an ark.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani basi.
By faith.
Ndio nikawaambia twaonyana kwa imani.
That's why I told you. We warn each other by faith.
Saa hizi hayaonekani, hata mtasema mhubiri kwa nini kila saa?
Right now it seems not. You can say, why the preacher is speaking this every day?
Ni kwa imani.
It's by faith.
Amen.
Amen.
Saa hii ni jua kali, saa hii ni amani, lakini tunaonyana uovu huko,
Right now it's hot. Right now it's peace. But we warn each other.
mabaya yako.
Evil is there.
Tuwazima, lakini mabaya yako, dhiki ziko na heshima iko, kama Mungu anavyosema, utukufu na heshima kwa watendao mema, dhiki na tabu kwa wafanyao dhambi, kwa watendao maovu.
We are much okay right now, but evil is there. Tribulations are there. And the honor is there too. As God says, glory and honor to workers of good, tribulation and anguish to those who work evil, those who commit iniquities.
Ndio hilo mlijue hilo.
You should know that area too.
Amen.
Amen.
Ni kwa imani.
It's by faith. 11.
Kwa imani Nuhu akaonywa na Mungu.
By faith, Noah was warned by God.
Ni jua kali,
It was a hot moment.
hakuna hata dalili ya mawingu, ingu iko nyeupe kabisa.
There was no sign of clouds. The sky was very clear.
Watu hawakuamini.
People didn't believe.
Njoni tujenge safina,
Come we make an ark
maana kutakuja gharika.
because the floods will come.
Mungu amenena nami kutakuja gharika.
God has spoken unto me, the floods will come.
Akasema wapi?
They say, how can it happen, surely?
Nuhu ni wazimu au ni nini?
Are you insane, Noah, truly?
Njoni tujenge safina, kutakuja gharika, itafunika ulimwengu wote.
Come we make an ark here. The floods will flood the whole land.
Mungu ameniambia tujenge safina,
At least we make the ark.
mlete michango yenu tujenge safina.
You contribute and participate to make an ark.
Wapi? Siwezi kupata shilingi yangu mimi niende nikatoe mchango.
Then people say, I can't take my own and give.
Nuhu ana mambo yake, anataka kufanya maendeleo yake, si safina.
No, Noah has his own business. He wants to make his own progress.
Wakaona Nuhu yeye anatengeneza pole.
Then they saw Noah making the ark.
Naona aliuza ng'ombe zake na kondoo zake.
I'm very sure he sold his cattle, all his sheep,
Maana safina ilikuwa huwezi kuweka kondoo zote humo 100.
because you could not keep all the 100 sheep in the ark.
Ilikuwa ni aweke kila mnyama mmoja wa kike na wa kiume, kila mnyama mmoja wa kike.
He was every creature, male and female, male and female.
Sasa akajua hizi kondoo zangu na ng'ombe zangu
Now, he knew my cattle here.
Zote haziwezi kuingia humu ndani.
All can't fit in the ark.
Na watu wamekataa kuleta michango yao.
And people refuse to bring their contribution that I make an ark.
Tujenge safina. Basi akauza mali yake yeye.
So he sold his own wealth.
Kwa imani.
By faith.
Kila kitu ni kwa imani.
Everything by faith.
Hallelujah. Kwa imani.
By faith, that is.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Nuhu akajenga safina.
Noah made an ark.
Akahukumu ulimwengu.
Then he condemned the world.
Maana kwa kweli gharika ilikuja.
And truly the floods came.
Kwa kweli gharika ilikuja.
Truly the floods came.
Kwa kweli gharika ilikuja.
Truly the floods came.
Kwa kweli gharika ilikuja.
And the floods came.
Mvua ikaanza kunyesha kidogo kidogo.
It started drizzling.
Tena pole pole.
Slowly.
Watu wakashangaa.
People were surprised.
Na mvua hii haikomi kwa nini?
It's not stopping why?
Na mvua inaendelea.
It's still raining here.
Inaendelea.
No, it's still moving on here.
Mito ikajaa.
And the rivers were full.
Hata Wamwereni ukawa hauvukiki.
Even Mwareni, they could not access.
Ikajaa.
It was full and full.
Hata huko yaendako kama hayaendi tena.
And wherever it was flowing down,
Ziwa ya kule chini kule Njoro ya chini ikajaa.
the pond was full down there.
Mpaka yakaanza kurudi nyuma sasa.
Now it was flooding and flooding.
Huko mbele kumejaa.
The other side was full.
Bahari imejaa.
The sea is full.
Yakaanza kuruka juu.
Now it was going higher and the whole land, okay?
Yakaanza kurudi kwa nchi kavu. Ni maji haya.
That was water flowing and flooding.
Amen.
Amen. Oh no.
Wanakumbuka ili la Nuhu yaonekana ni kweli.
They remember then.
Mvua hii mbona haikomi hii?
It seems Noah talked the reality. It's not stopping this rain.
Wakaanza kutafuta safina limefungwa.
Seeking for the ark, it was locked already.
Ndio ni wakati kama wa leo huu.
That's a time like today.
Tunaonyana na kufundishana.
We are warning and teaching each other.
Tunafanikiwa kwa njia zetu.
We prosper in our ways.
Tuna uzima, tuna amani.
We have the wellness. We have peace.
Ni kwa imani tunaonyana.
It is by faith we warn each other.
Kwa imani tunafundishana.
By faith we are teaching each other.
Kwa imani tunahubiriana.
By faith we are preaching to each other.
Hallelujah. Tusomee
Hallelujah. Read for us
Waebrania 11
Hebrews 11
za mstari wa 7 uendelee huko chini.
from 7 downwards.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako.
Hapo pote ni kwa imani. Ukianza kutoka huko juu kwa imani.
All that area by faith.
Ukianza hapo mstari wa kwanza anaeleza kwanza imani ni nini.
When you start from the first verse, faith is an evidence of things not.
Ni kuwa na hakika na mambo hayako. Hayako lakini uwe na hakika nayo.
They are not there, but you are certain with them.
Hayako lakini uwe na hakika nayo.
They are not there, but be certain with them.
Hayako lakini kwa imani yako.
They are not there, but by faith they are.
Ndio imani hiyo yako.
That is the meaning of faith. They are.
Mabaya yako ukitenda dhambi.
Evil is there when you commit sin.
Hukumu iko ukitenda dhambi.
Condemnation is there when you commit sin.
Na amani iko ukitenda haki.
And peace is there when you do righteousness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio Nuhu kwa imani akajenga safina hiyo.
That's why by faith Noah made an ark.
Kwa imani basi.
By faith.
Wakati huo ni jua kali.
That time it was very dry.
Kama wewe ambavyo leo uko kwa jua kali.
Like the way you are today.
Kivuli kimekufunika, mifupa ni mizima, kazi zako zaendelea vizuri, huna dhiki maishani mwako, uko salama kabisa.
The shadow has covered you. Your bones are okay. Your works are moving well. No tribulation in your life. You are very safe.
Amen.
Amen.
Lakini kwa imani ujue dhambi iko.
But by faith, you should know there's sin.
Na atendaye dhambi, Biblia inasema ni wa ibilisi.
And one committing sin, the Bible says he belongs to the devil.
Kwa hivyo wa ibilisi ujue.
So you are of the devil already by faith.
Unapofanya dhambi wewe si wa Yesu, wa shetani.
Whenever you commit sin, you are not of Jesus, of the devil.
Na shetani hana mazuri kwa mwanadamu.
And the devil has nothing good for you.
Ukisoma waraka wa Yohana anasema atendaye dhambi ni wa ibilisi.
The first one committing sin is of the devil.
Kwa hivyo wewe kama hata uko humu unapiga makofi lakini unafanya dhambi, ujue uwa shetani si wa Mungu.
So even if you're here clapping, but you're committing sin, you should know you are of the devil, not of God.
Na shetani hana mazuri.
And the devil has nothing nice.
Amen.
Amen.
Sasa usitazamie mazuri ya kujia.
So don't expect good things to come to your side.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema hivyo chuoni.
That is how the Bible says.
Kwa imani.
By faith.
Ni kwa imani.
It is by faith.
Ni kwa imani.
By faith.
Ni kwa imani.
By faith.
Ni kwa imani.
It is by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasema mhubiri kila siku anasema hayo.
But you'll say the preacher every day, he's teaching by faith it is.
Twayafundisha na ni kwa imani yako. Ukitenda haki utukufu uko kwa Mungu,
You've done righteousness, glory is there in God.
na ukitenda dhambi hukumu iko.
And when you commit sin, there's condemnation too.
Na mshahara wa dhambi ni mauti.
And the wages of sin is death.
Mauti si kufa tu uzikwe, dhiki iko.
Death not being buried, there's tribulation.
Haleluya. Kufa ni agano la Mungu.
Hallelujah.
Hata ukawa mtakatifu, njia ya kwenda mbinguni ni kufa.
That is it. Even if you are holy, the way to heaven is only death.
Lakini dhiki iko kwa duniani.
But tribulation is there on earth here.
Ni kwa imani.
It is by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
So mjaliwe kupenda Mungu.
So, be enabled to love God.
Kupenda Mungu.
Loving God.
Kupenda Mungu.
Loving God.
Nuhu akapenda Mungu.
Noah loved God.
Kinasema kwa jinsi alivyomcha Mungu.
The Bible says how he feared God.
Yaani kwa jinsi alivyopenda Mungu.
You know, how he loved God.
Hakungoja kuona yeye.
He didn't wait to see physically.
Akajaliwa hofu ya Mungu.
He was enabled the fear of God in him because he feared God.
Maana alikuwa anamcha Mungu. Alikuwa anapenda Mungu.
He loved God.
Akatii maonyo.
Then he obeyed.
Hata hakusumbua mtu.
He didn't even bother anybody.
Lakini ulimwengu wote ukakataa.
But the whole world resisted because they didn't love God.
Maana hawapendi Mungu. Hawana kuogopa Mungu.
They didn't fear him, God.
Lakini Nuhu akajaliwa kuogopa Mungu, kuamini Mungu, kupenda Mungu.
But Noah was enabled to fear God and believing in God, loving God.
Hakuona gharama kuuza alivyo navyo, ng'ombe zake, ni kuku zake, ni kondoo zake, akauza, akabakisha kila mnyama mmoja na wa kike na wa kiume.
He didn't feel the cost, selling everything, his cattle, all his chicken, his sheep. He sold and spared each male and female, that they feed in the ark.
Lengo waingie kwa safina, maji yakiisha awe na mbegu za kupanda.
When the water is down, the floods are done, then he filled the ark with his own cost and his own family by faith.
Kajenga safina kwa gharama zake na jamii yake kwa imani. Lakini wakati huo ni jua kali.
By that time it was hot.
Kama wewe leo maisha yako ni jua kali, hakuna shida, kijana una amani, mifupa haiumi, ndugu uko salama, hata unachukia mkeo, tena biashara ni nzuri.
Like your life today, no problem. As a boy, you have peace. No bone is popping. A brother, you're safe. You hate your wife. Again, your business is okay.
Lakini kinasema chuo, ukiheshimu mke ndio maombi yako hayatazuiliwa.
But the Bible says, when you honor your wife, that's when your prayers won't be hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, umpe mke heshima, ni chombo kidhaifu, ndipo maombi yenu hayatazuiliwa, mtakuwa warithi wa uzima.
You husbands, dwell with them according to knowledge and giving her honor as a weaker vessel. That's when your prayers won't be hindered. You'll be heirs of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani, ni kwa imani umefanikiwa.
By faith. It is by faith. You've prospered.
Hata waweza kutukana mke, waweza kutukana mume, lakini ujue kesho huyu unayemuomba anakufanikisha, maombi yako atakujazuilika kesho.
You can insult your wife. You can insult your husband. But you should not tomorrow. When you pray, then he prospered. Your prayers will be hindered one time.
Hata ushangae ni nini sasa.
Till you are shocked. What is happening right now?
Amen.
Amen.
Maana hukupenda, hukuamini.
Because you didn't love, you didn't believe.
Kwa imani
By faith.
ndio muwe humu mjaliwe kwa wapendao, wamchao Mungu.
That is why be here, being enabled to be ones who love and fear him, God.
Ndio mimi nikakwaza.
That's why
Sasa na watu kuwafundisha haya na haya, lakini hawapendi. Walichukizwa.
you teach people who are offended.
Mmesoma hapo kweli? Mmewasomea wazungu sikii.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went.
Kusoma mwenyewe polepole Waebrania 11.
Read at your own time slowly, Hebrews 11.
Hata Sara naye kinasema alipata uwezo wa kuwa na mimba.
It also says, by faith Sarah received the power to conceive and brought forth a son called Isaac, because
Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba atakazaa mwana Isaka. Maana kinasema alimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
it says he believed in him that
Yeye aliyesema mtazaa tujaze nchi.
him who said will bring forth children and fill the land.
Yeye aliyesema mimi je nizalishaye nilifunge tumbo?
Him who said, I who brings forth to shut the womb, again I to bring children close to birth, then not to bring forth.
Tena mimi nizalishaye nilete wana karibu na kuzaliwa, tena nisizalishe? Akamwamini yeye aliyeahidi kwamba tutazaa tujaze nchi.
She believed in him who promised that will multiply and fill the land.
Akaacha kuangalia miaka yake,
She forsook looking upon her ears.
wakati kinasema wakati wake umepita, lakini kwa imani akamwamini yeye aliyeahidi kwamba kuna kuzaa, hata wageni wa mwezi wamekauka.
At a time, the Bible says she was at menopause, but by faith, she believed in him who promised that there's giving birth. No periods anymore.
Wewe unaangalia, ukiona wageni wa mwezi unakasirika,
When you see the periods, you annoyed.
Kule kuona wageni wa mwezi sio kuzaa.
Seeing the period doesn't mean
Kuzaa kunaletwa na kuamini.
giving birth comes out of belief.
Kwani wale wasiozaa hawaoni wageni wa mwezi?
Those who don't give birth, that doesn't mean they don't see or experience the birth.
Tunazaa maana Mungu alisema tuzae.
We give birth because God said we give birth.
Wewe unakasirika ukiona wageni wa mwezi.
You are angry when you see the periods.
Sara yeye alizaa na wageni wa mwezi hawako, wamekauka.
Sarah gave birth at the time she didn't experience any kind of periods.
Maana ana miaka sijui 90.
I don't know whether she was 90 at age.
Amekuwa mzee.
She was stricken.
Wageni hawako tena wale wa kusema basi leo nikipata mzee karibu nitapata mimba.
No periods anymore. Okay, to say, once I get a man around me, I'll be pregnant.
Hawako tena.
There's no period anymore.
Lakini akaamini Mungu na muujiza wa Mungu akapokea mimba na wageni wa mwezi hamna.
But she believed in God. And the miracle of God, she conceived. And there was no period that time.
Kwa imani.
By faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kule kuona wageni sio kuzaa.
So experiencing periods doesn't mean we give birth because God said we'll conceive.
Wazaa maana Mungu alisema tutatunga mimba. Uwe na amani hiyo.
Have that peace in you.
Maana wengine wanachukizwa.
Because some are offended.
Anapoona wageni anakasirika.
Whenever she sees the period, she's angry, committing sin against God.
Unamtenda Mungu dhambi. Na huo ni utukufu wa Mungu.
And that is the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapana.
No, no, no.
Wamtenda Mungu dhambi kwa nini?
You're committing sin against God. Why?
Wamekuja au na amani?
Whether your periods have peace.
Hawajaja au na amani?
No periods have peace.
Utaona oh, Mungu anafanya muujiza.
You'll see God making a miracle.
Maana umemwamini yeye aliyesema tuzae na tujaze nchi.
Because you believe in Him who said, we multiply and replenish.
Akikuona una furaha siku zote, wamekuja unashangilia, hawajaja unashangilia,
When He sees you happy all days, you have periods, cheer up. No periods, you cheer up.
unakaa kana kwamba hata vimekuwa tayari.
You behave like everything is okay with you.
Utaona Mungu muujiza unafanyika huu
You will see a miracle of God happening unto you.
kwa imani.
By faith.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo
So,
neno kupenda Mungu, tusomee hiyo Warumi 8:28, ndio niko nalo jioni ya leo.
the word loving God. Read for us Romans 8:28. That is my topic this evening.
Tangu juzi nahimizwa hawa watu nawafundisha mengi, maonyo mengi,
From the other day, I'm urged. You are teaching them a lot of warnings,
kije wanapenda Mungu.
but do they love God again?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vijana wafanyayo ni kinyume kabisa, wasichana wafanyayo ni kinyume kabisa, ni ndugu kusikiza wafanyayo ni kinyume kabisa.
The boys, what they're doing is so contrary. Girls, whatever they're doing is very contrary. Bit brethren, whatever they're doing is so contrary.
Hawa ni watu waliondokewa na pendo la Mungu, kuliingia kuchukizwa hapa ndani hapa.
These are people who are denied the love of God. They offended in them.
Walifika mahali wakachoka na huyo Mungu na Kristo mwanao, wakaingiwa kuchukizwa.
They got to a point and felt tired with God and Christ his Son. And then they offended.
Takaa hivi mpaka lini?
For how long will you be in this?
Nitangoja mpaka lini?
For how long will I wait?
Pendo likaondoka.
The love went away.
Ndio wakuhumu tu, maana ni kanisa yetu, nitaenda wapi?
That's why they're just here because this is our church. And where else to go?
Ndio Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working again.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini apendaye, utaona yeye njaa yake anataka aongozwe la kufanya nilipe la Mungu.
But one loving, he'll be hungry to be guided to do that of God.
Kanisa mtu ambaye yuko kanisani na anapenda Mungu kule moyoni mwake, utaona hata si mtu wa kuchunguzwa chunguzwa.
One who is in church and he loves God in his heart, he won't be spied and monitored around.
Amen.
Amen.
Si mtu wa kushinda anafundishwa
This is not one to be taught the whole day.
yeye lake ni anatafuta kuambiwa la Mungu ni lipi.
For him, he is seeking to be taught that of God,
Aonywapo hata si utampa kuonywa umuonye kila siku.
not warning him every day.
Hata utamwona akiuliza maswali, nifanyeje?
In fact, you'll see him questioning a lot. What should I do here?
Utaona yeye mwenyewe ana njaa ya kutafuta.
He'll be hungry to seek around.
Mhubiri, na njaa ya kufanya hili, nifanyeje?
Okay, Pastor, I'm hungry to do this.
Maarifa ni yapi?
What is the prudence for it?
Nina mawazo haya lakini njia zimefunga.
I'm thinking of this, the ways are blocked.
Utaona ni watu
These will be people who seek around.
wanatafuta kuongozwa kwa Mungu wao, wamjuaye, wamwaminie, wampendao, wampendaye.
They are seeking to be guided in their God, whom they know, whom they believe in, whom they love, whom they love.
Utaona wanatafuta
They are seeking all that time.
kutafuta jinsi watapendeza Mungu wao.
Seeking how they'll please their God.
Amen.
Amen.
Utaona ni wadeni hivyo, maana wanapenda Mungu, wanapenda nafsi zao zisipotee, wanaamini Mungu yuko na anachukizwa na mtenda dhambi, anapendezwa na wanaomtumikia.
You'll see them indebted that way because they love God. They love their souls not to be lost. They believe God is omnipresent. He's offended by those who work evil. He is pleased by those who serve him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatafuta Mungu wao.
They are seeking for their God.
Utaona hawana kazi ngumu.
You'll see them not complicated.
Kuwafundisha wanafundishika.
If taught, they are teachable.
Hata hujafundisha wanatafuta.
And before you teach, they seek around.
Nimekuja mnifundishe, na njaa ya kutii mume wangu lakini siwezi, na njaa ya kupenda pale lakini siwezi.
I've come, you teach me. I'm hungry to be submissive, but I'm not able. I'm hungry to love, but I'm not able to love.
Wanafundishwa, tunaombeana, wanapewa uwezo, wanatafuta, wanatafuta kutembeza mpendeza Mungu wao.
What they are taught, they preach for each other. They are given the power. They are seeking themselves. They'll be seeking to please their God.
Wakionywa wanaonyeka.
When they are warned, they receive the warnings.
Lakini ukimwambia hivi sivyo, amechukia.
But if you tell him this is not the case, he's offended.
Hawapendi Mungu.
No, these people don't love God.
Amen.
Amen.
Wamenyang'anywa pendo.
They'll be denied the love.
Tuona kuna kazi ngumu.
You will see complexities coming in here.
Tusomee hapo.
Read for us.
Warumi 8:28 chini.
Romans 8:28 downwards.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among men brethren.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi tangu kijana mwaka wa 76 ni kijana.
From my youthful time, 1976, still a young boy,
Kijana kijana basi hata kuoa anaweza kuwa na wazukulu.
just a young boy, I could be able to marry that time because I was a youthful boy that time.
Kwamba ilikuwa kijana tu, kijana kijana. Hallelujah.
Hallelujah.
Nikapenda Mungu huyu.
I loved this God.
Mungu akanijalia pendo.
God enabled me the love.
Nimeenda kwa madisco, nimeenda kwa matanga, usiku tunatembea.
I had gone to the discos. I had gone to funerals, at night walking around.
Mungu akanijalia, Mungu akanivuta, Mungu wa mwanzilishi akanivuta.
God the founder drew and enabled me.
Akanijalia kupenda, nikajaliwa kuona tangu niende huko na tangu nirarue misitu.
He enabled me to love. I was enabled to see from the time I've been doing this, from the time I've been walking in the bushes,
Ni kitu gani naweza kumuonyesha mtu?
what is it I can present to somebody?
Ni shahada gani naweza kuipeleka mahali nipatie kazi kwa sababu nimekuwa shabiki kwa kucheza kwa madisco na kwa matanga.
What certificate can I present and be employed because I've done all this? Dancing in funeral discos.
Nikapewa kuchukia dunia na mambo yake.
I was given to hate the world in its affairs.
Nikajaliwa kupenda Mungu.
Then I was enabled to love him, God.
Mwenyewe nilishika njia nikatafuta kwenye mwongofu ni wapi aniombee toba.
Personally, I took the way and sought for a place one to pray for me repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Bahati kukawa kuna mama mkubwa na baba mkubwa hapo kwa mji. Mji ni mkubwa.
Fortunately, we had our uncles in the homestead.
Wao ndio walikuwa uongofu.
They were only saved in the village.
Nikashika njia mwenyewe nikaenda.
I took the way myself and went.
Jioni saa 11 na nusu.
One evening at around 5.
Mama mkubwa ndio, mimi naomba uniombee toba.
My aunt find, I request you pray for me repentance.
Nataka kuokoka.
I want to be saved.
Nimechoka na dunia.
I'm tired with the world.
Ujana umenichosha, ni basi.
I'm tired with the youthful behaviors.
Basi akafurahi mama, mwanangu funga macho.
So my aunt was very happy. Close your eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniombea.
She prayed for me.
Kaanza kwenda kanisani.
I started going to church again.
Oh, Rimba ameokoka Mwadzombo.
You know, Rimba, he saved now.
Ah, uongo, amefuata wasichana.
It's a lie. He has followed girls.
Tunampatia mwezi mmoja tu.
We are giving you only 1 month.
Mwezi mmoja tu.
Only 1 month.
Tumeona wangapi?
How many have we seen here?
Wajua wasichana wa kuokoka ukiwatongoza na kupenda wanasema kwani wewe umeokoka wewe?
You know, girls in salvation, when you seduce them to love you, they ask you, are you saved?
Ah, amefuata wasichana.
No, he has gone for girls in church.
Amefuata wasichana.
He has gone for girls in church.
Tunampa mwezi mmoja.
We give him only 1 month.
Oh.
Okay.
Mjinga yuko hapa amelala.
There's one stupid here sleeping in our house, just along the road.
Na nyumba yetu ni barabara, mliona mlikuja masjid, barabara ziko hapo.
For those who went there the other time, you saw.
Wanapita wanaenda madisco pale, na nyumba yetu barabara ndio hiyo.
They were passing by going to the disco, and our house was just along the road.
Pambavu yuko hapo amelala, mjinga huyu.
There's a fool one here sleeping.
Wanatukana kabisa.
They were insulting openly.
Lakini kwa sababu nimepewa kupenda, hata sikuchukia wao.
But because I was given to love God, I didn't hate them.
Kweli ni mpumbavu kweli.
Truly, I'm foolish.
Nimechagua upumbavu wa kumtafuta Mungu.
I've chosen foolishness of seeking God.
Amen.
Amen.
Mtu apendaye haoni aibu.
One who loves is not ashamed.
Hata yuko kazini, ameenda semina, wengine wote wameshika chupa za bia, yeye atasema nipeni soda.
Even if he's at work, he has gone for a seminar. The rest are taking liquor. He'll say, give me soda here.
Haoni aibu kukiri kwamba yeye ni mwongofu.
He's not ashamed to confess he's saved.
Maana anapenda Mungu wake.
Because he loves him, God.
Anasikia kujivunia vile ambavyo Mungu wa mwanzilishi amemuokoa na kiu ya ulevi.
He feels so proud the way God the Father has saved him from the thirst of lust.
Hata katikati ya mabosi wengine wanalewa bia, Pilsner,
Even amongst the bosses, they take all the liquor around.
sijui top 10, sijui nini, naye anajivunia ana Fanta yake pale.
Whatever names you name, he's also proud of the soda he's taking.
Na Mr. So and so, mbona wewe?
And the rest, why, man, why?
Anasikia fahari kwamba ana Yesu aliye Bwana Yesu amemkomboa na njia za duniani.
Why are you taking the soda? He is so proud that he has the Lord Jesus in him. He has redeemed him from the world.
Hasikii aibu kule moyoni.
He's not ashamed in his heart.
Lakini ukiona wewe umeokoka na katikati ya wakubwa wenzako na katikati ya kazini kwako wasikie aibu kumkiri Yesu ni Bwana, maana ni mtu humpendi, huna pendo la Mungu.
But if you're saved, and amongst your bosses, amongst your workmates, you are ashamed of confessing Jesus because you don't love him. You don't have the love of God in you.
Usitafute Mungu afanye kazi na wewe.
Don't seek God to work with you.
Utaona anafanya kazi nusu nusu,
He'll be working with you halfway
maana humkiri mbele za watu.
because you don't proclaim him before people.
Mimi nikasikia fahari.
I felt the pride in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo hawajaniona huko.
Even today, they've never seen me in the village taking liquor and doing all that stuff.
Mpaka kesho.
Even tomorrow.
Amen.
Amen.
Ukiwafuata wale marika yangu, hata wengi hawako kwanza.
When you follow my age mates, many are not even there.
Wamezeeka, wamekuwa machakara wenyewe kabisa.
They are stricken in age. They are so weak and stricken in age.
Tena nikienda huko Mwadzombo namna gani? Naambia
When I go there, they greet me, hi to you, Mwadzombo.
bado wewe ni wako okoka, niko.
Are you still saved? Yes, I'm still saved.
Ni heri wewe.
You are better, you know.
Heri wewe.
You are better.
Amen.
Amen.
Mtu apendaye hana wokovu wa kuchungwa chungwa.
One who loves, he's not monitored in salvation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hana wokovu wa kuchungwa chungwa.
He's not monitored in salvation because he fears God himself.
Maana anakuogopa Mungu pale ndani. Anajua hii ni dhambi na hii haipendezi Mungu na hii inapendeza Mungu.
He knows this is sin, and this doesn't please God, and this pleases God.
Utaona mangofu hata amekuja mashauri asiyependa, amehubiriwa tangu saa 4:30 paka tena kule kutoboa dhambi yake ndio hii, navyo mpaka mhubiri akae na yeye masaa mawili.
You will see one who doesn't love coming for counseling, preach to the whole day. Again, speaking openly sin.
Sasa wewe, je, shida hizi huwa dhambi ni kama hii?
The preacher has to stay for long. Did you do this? These problems, normally maybe you did this, you know.
Je, ndio he amekuja anaitikia, maana ni vile tu bila kusema dhambi yako huwezi kuombewa, lakini hapa ndani hana kupenda.
Then you say yes. He has come. He's responding because it's only that if you don't speak your sin, you can't be prayed for. But in him, he doesn't love.
Ndio hao mnashinda nao kwa mashauri mpaka jioni.
These are the people who stay for counseling the whole day.
Watu wasiopenda wanakuja, maana mgongo unauma, lakini wamechukizwa na huyo Mungu.
People who don't love. They come because of their backache. But they've been offended by him, God.
Lakini apendaye hata asubuhi, mimi nimekuja na kwa mafundisho nimehukumika kweli ni mdhambi hapa na hapa na hapa.
But when loving doesn't bother me. I've come, and by the teachings, I'm condemned. I'm a sinner in this area and this other area.
Mungu anisamehe, uniombee msamaha au nifundishe la kufanya.
God to forgive me and pray for me or teach me what to do next.
Huyo ameenda ameokoka.
Then he'll go and be saved.
Mwingine ana, lakini yule asiyependa tena maliza na yeye sali moja.
But one who doesn't love, you'll stay with him more than 1 hour.
Kazi kama hiyo mimi siifanyi.
Such a task, I don't take them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anafanya kazi na wapendao.
That's why God works with those who love him.
Waja uongozi upate yale unapenda wewe.
You come to be guided. Do you love him, God?
Ndio ukiona watoto wetu hawa tumewazaa humu wanafanya maneno wameondokewa na kupenda Mungu.
When you see our children here, we begot them right here. They're doing things they've been denied to love in them.
Wameondokewa.
They've been denied to love.
Nituombe Mungu ajalie taifa hili kupenda Mungu.
We ought to pray to God to enable this nation loving God.
Pendo la Mungu liwe ndani.
The love of God to be in our hearts.
Wajaliwe kupenda.
To be able to love.
Ukiona wandugu walioona ishara hata ni wa kutumainika, ambao ndio kwa members wa kanisa hili, lakini wafanyayo sio yale.
When you see brethren who saw the signs, in fact, they are honorable people. These were the members of this church initially, but what they are doing is very funny.
Walifika mahali wakachukizwa.
They go to a point and be offended.
Walifika mahali wakachukizwa.
They go to a point and felt offended.
Walifika mahali wakachukizwa na huyo Mungu aliyefanya ishara maishani mwao.
They go to a point and felt offended by God, who performed signs in their life.
Walifika mahali wakachukizwa.
Got that point and felt offended.
Ndio maana hofu ya Mungu hamna tena.
That's why there's no more fear of God in them.
Ndio utasikitika, mbona ndugu huyo asiinuke?
You'll be very sad. Why shouldn't this brother be uplifted?
Mbona yale tunamuombea yasije kwake?
Whatever you pray to him doesn't happen in reality.
Mbona maendeleo yale tunamuombea yasije kwake?
Why the progress we pray to him doesn't come?
Mnaombea watu ambao wamechukizwa na Mungu.
You pray to people offended, and God doesn't work with those offended.
Hafanyi kazi na wachukizwao, anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Somee Mithali 8:17.
Read for us Proverbs 8:27.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na watu wapendao hawasumbui.
And those who love don't bother.
Nimekwambia watu wanaokaa kanisani na wamepewa upendo wa Mungu ndani mwao, si watu wanaochukizwa.
I'll tell you, people who stay in church and they have the love of God, not those who are offended.
Hata si lazima wahubiriwe kutoa ndio watoe.
They don't have to be preached about offering.
Wana deni.
They indebted themselves.
Hata wanapopata mapato wana deni kwamba Mungu wetu anasema lete zaka kamili.
Whenever they get the income, they're indebted to serve him, God.
Wamefanikiwa ni katikati ya wiki, ni mtu mfanyabiashara ameona kufanikiwa, utaona tayari amepeleka zaka yake huko.
Whether they prospered in the middle of the week, maybe a business person, they've prospered. One will give his own tithe or her own tithe.
Haleluya. Na shukurani zake.
Hallelujah. And his own offering.
Si ati mhubiri ametingisha.
Not the preacher to shake you and shake you in your heart.
Wana deni kwa Mungu wao.
Then you're indebted because of the preacher pushing you.
Wana deni.
You're indebted that way.
Hata injili imehubiriwa nyingine yenyewe, wana deni.
Even if the gospel was preached differently, they have, my God says, when I prosper, I bring full tithe and give him thanks.
Mungu wangu anasema ukifanikiwa tulete zaka kamili, mtolee yeye shukurani. Utaona wana deni.
You'll see them indebted.
Si lazima mwezi umeisha, anapoona amefanikiwa anamtolea Mungu wake deni, zaka.
Not only end month, when they see themselves prospering, they give their God tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameuza kuku zake, anasema zaka yangu ndio hiyo.
Sold his chicken, he gives his tithe
Maana anapenda Mungu, anajua Mungu ndiye afanikishaye, maana anafanya kazi na wapendao.
because he loves him, God. Knowing it's God who prospers, because he works with those who love.
Si mpaka mhubiri amehubiri injili hiyo siku hiyo.
Not the preacher to preach that gospel that day.
Ndio leo nimewahubiria kabisa injili ya kutolea Mungu, ndio wamefanya kabisa.
Then say today, I've preached to you about offering God, now you go.
Wapendao Mungu, hata wamehubiriwa injili nyingine, lakini wana deni.
Those who love God, even if you preach a different message, but they're indebted.
Wajapofanikiwa ni wadeni kwa Mungu wao.
Whenever they prosper, they're indebted to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwao hakuna mwisho wa mwezi.
To them, nothing like end month.
Asubuhi wanapanda mbegu na jioni kwao wanapanda mbegu, sawa sawa na wanavyofanikiwa, maana wanapenda Mungu wao.
In the morning, they're sowing the seed. And in the evening, they're sowing the seed according to how they prosper, because they love their God.
Si lazima dhiki imekuja, lakini wasiopenda utaona wanakumbuka, maana kazi imeharibika, maana nyumba haina amani, ndio wanatafuta Mungu wao yuko wapi.
Not for tribulation to come, but those who don't love, they remember because the works are spoiled, because no peace in the house. That's why they're seeking for their God.
Watu wasiopenda, wanaochukizwa, wanamkimbilia Mungu kwa sababu dhiki iko, kwa sababu mifugo imeingiliwa na magonjwa.
People who don't love, those who are offended, they come to God because of tribulations only, because the cattle has been arrested.
Ndio nilisikia sauti hii ng'ombe, ile kuku nipeleke kwa.
Now they say, I had a voice to serve him, God.
Ni watu wachukizwao,
These are people offended.
na Mungu hafanyi kazi na watu kama.
And God doesn't work with such a people.
Asubuhi panda mbegu na jioni usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi itafanikiwa.
In the morning, sow the seed, and evening, don't withhold your hand, because you don't know which will establish.
Je, ni ile ya asubuhi au ni ile ya jioni?
Is it the one you did in the morning or the one you sowed in the evening?
Wanapanda mbegu.
They are sowing their seeds.
Haleluya. Tena wakishapanda hivyo, watu wapendao Mungu hawakai tena wakingoja.
Hallelujah. After sowing that way, people love God. They don't sit staring and waiting.
Sasa waone hizo baraka, wameziona, hawajaona, wao wanajua mimi nimetenda la Mungu.
Now waiting for the blessings. Whether they've seen, they haven't seen, they know for me, I've done that of God.
Hata hawaoni wamefanya kwanza.
They don't feel they've done anything, in fact.
Hata wamefanya wanasahau, hawajui wamefanya.
Doing again, they forget they've not.
Hata hawajioni wamefanya kwanza.
They don't feel they've done anything.
Hawana kujihesabia haki.
They don't justify themselves.
Hawana kujiona wamefanya kitu.
They don't feel they've done anything.
Hata hawahesabu kwamba wamefanya kitu.
In fact, they don't count they've done anything.
Hata hawatembei wakajisikia wanashangaza watu maana walipeleka.
They don't even walk and feel they're surprising people because they did something previously.
Hata hawashuhudii kwanza.
In fact, they don't even testify what they've done, whatever they've done.
Maana wamefanya nini kwani? Saa yote wanajisikia ni wadeni kwa Mungu.
Every time they feel indebted to God, those who love their God.
Wapendao Mungu wao. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kanisa ikiwa ni watu wapendao, hata mhubiri ana kazi rahisi.
That's a church with people who love. The preacher has little to do.
Utaona wameenda hao, utaona yale matendo yao yale.
You'll see them. You'll see their results.
Ripoti sijui tumeona fulani nyumba ile.
A report, I don't know, we've seen a boy was seen in this bush.
Oh, kijana fulani ameonekana nyumba. Ni watu wachukizwao.
People offended.
Amen.
Amen.
Sasa usijue ya kwamba hayo ufanyayo unafanya umechukizwa na Mungu, si mwanadamu.
Now, not knowing that, what you're doing, you've been offended by God, not a human being.
Si mhubiri umechukizwa naye.
You're not offended by the preacher.
Kesho dhiki itakuja, utamuomba nani?
Tomorrow tribulation will come. To whom will you go?
Ndio utaona waja dhiki zako tuombe, utaona Mungu hafanyi.
Then you will come, we pray, God won't do anything.
Oh, siku za kupona zilisha.
You know, the healing era was finished.
Hafanyi kazi na wewe maana humpendi Mungu.
He doesn't work with you because you don't love him, God.
Twaomba hafanyi kazi kwako maana humpendi.
We pray him to work with you because you don't love him.
Una matendo yaliyochukizwa kwa huyo Mwenyezi Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
You have deeds in darkness. And Christ our Lord,
Afanye kazi na wewe kivipi?
to work with you how?
Hawezi.
He can't.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 8:17.
Read for us Proverbs 8:27.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Basi
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
I love those that do love me, and those who seek me early shall find me.
Wataka umuone Mungu, wewe unampenda, wamtafuta kwa bidii.
You want to see God, do you love him? Are you seeking him early?
Wapendao Mungu wanamtafuta kwa bidii, hawachoki.
Those who love God will seek him early. They'll never tire.
Hata wajapotoa zaka, wajapounga madhambi, hawangoji kule kupona.
Even if they give their tithe and confess their sins, they don't wait for the healing.
Kupona kuko, kupona hakujaja, wao wanatubu dhambi zao na kuacha, maana wanajua hiyo ndio njia ya kutakasika ya kwenda kwa Mungu.
Whether healing is there, no healing has come, they repent their sins and forsake him. Because they know that is the way to be sanctified before God.
Hata ugonjwa ukawako, lakini umetakasika na dhambi, bado utaenda mbinguni ukafanikiwa.
Even if the sickness is there, but you've been cleansed by sin, you will still go to heaven even if you die today.
Na kule kuwa mzima sio kwamba ndio kuokoka, na uko dhambini.
And being well doesn't mean you're saved. And you dwell in sin.
Mzima huumwi mahali, lakini uko dhambini, bado wewe ni adui wa Kristo Yesu.
You are well, no pain in you, but you dwell in sin. You are still an enemy to Christ Jesus.
Hata ukafa unaenda jehanamu hivyo hivyo, pamoja na afya yako na baraka zako na kufanikiwa kwako.
Even if you die, you'll go to hell all the same. Together with your wellness and your blessings and your prosperity.
Kule kufanikiwa sio kuokoka, na kule kuvaa suti kama hii sio kuokoka, na kule kuvaa saa sio kuokoka.
Prosperity doesn't mean you're saved. And having such a good source doesn't mean, and having the watch doesn't mean you're saved.
Mungu anafanya kazi na wampendao.
God works with those who love him.
Ndio anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio wataniona.
That is why he says, I love those who love me. Those who seek me early. Those are the ones who will find me.
Ndio usione mtu anaona Mungu pale, anaona Mungu pale, njia yake yafanikiwa pale, alafu wasema kwa nini?
Don't see one seeing God today. His ways are moving well. Then you say, why?
Anakupenda Mungu yeye.
He loves God himself.
Pale wewe waogopa, pale wewe wazuia mia yako moja kufaa mwingine, yeye anafaa mwingine.
But you fear why you will hold your own. He benefits other people
Maana anapenda ndugu yeye.
because he loves brethren.
Haleluya. Alafu unasema yule ana vingi, ndio maana vingi vitoke wapi?
Hallelujah. Then you say he has a law, that is why he's serving. No.
Vingi vitoke wapi?
Plenty to come from where?
Twafanya hayo kwa kupenda mwingine.
We do that because we love other people.
Na Yesu alisema pendaneni, si kwamba mtu ana vingi.
And Jesus said, love one another. Not because you have a much with you.
Kesho ukiona ndugu amebarikiwa pale, wasema ni upendeleo.
Tomorrow when you see a brother blessed, you say he has a lot with him.
Mungu ana upendeleo.
Fine, God has favoritism again.
Hapendelei kila mtu.
He doesn't favor everybody.
Anafanya kazi na wampendao, si kila mtu.
He works with those who love him.
Kwa hivyo Mungu ana upendeleo.
So God is biased to some point.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi na kila mtu, tusomee hapo.
He doesn't work with everybody. Read for us again the same.
Hapendi kila mtu.
He doesn't love everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio wataniona.
I love those that love me, and those who seek me early. Those are the ones who will see me.
Na wapendao Mungu wanamtafuta kwa bidii.
And those who love God will seek him diligently.
Wana vingi, wanamtolea Mungu.
Whether they have much, they have little, in deficiency time, they are right there serving God.
Siku za upungufu utaona wako hapo hapo. Bidii yao ni kupendeza Mungu.
Their diligence is pleasing him, God.
Amen.
Amen.
Hawachoki wao, wala hawajioni wamefanya.
They never tire. Neither do they feel they've done something here.
Wamekwaza, wanapenda ndugu.
Offended, they still love brethren.
Wamenenewa ya kujenga, wanapenda hivyo hivyo.
Edified, they still love brethren.
Mahali wewe wachukia, maana umenenewa kombo, wapenda wa Mungu wao wanapenda.
Where you hate because you've been mistreated, those who love God, they still love.
Hata mahali wametamka ya machukizo, utaona bado wanapenda.
Where they've been mistreated, they'll still love.
Hata yule ambaye amewachukia, amewanenea ya machukizo, amewatendea ya machukizo, utaona bado wanambariki.
Even one who has abominated them or even assaulted them, they'll still be blessing him.
Wakati wewe umezira, wakati wewe umechukia, wapendao Mungu wanajua kuchukia ndugu ni dhambi.
At a time you boycott doing that. At a time you hate. Those who love God, they know hating brethren is sin.
Takaa mautini.
You'll dwell in death.
Chuo kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
The Bible says we come from death and get to life because we love brethren.
Hata wamekwaza wanapenda hivyo hivyo, maana ni Mungu alituamuru tupendane.
Offended but still loving. Because God commanded us to love one another.
Hata yule adui yako mtendee mema.
Even your enemy, do good unto him.
Haya, muombe Mungu sasa, atakupendelea.
Now pray to God from that point. He'll favor you.
Na wewe uchukiaye Mungu hatakupendelea.
And you hate, God won't favor you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio umuombe Mungu.
That is why you pray to God.
Uliona kubarikiwa, uliona kufanikiwa.
You saw blessings. You saw prosperity.
Angalia siku hizo ulipoona kufanikiwa, Mungu alikuwa anakupendelea.
Look those days when you prospered.
Kwa nini?
Why was God favoring?
Yesu Kristo ilikuwa ukimuomba naye anamuomba Baba, huyu Yohana, huyu Rimba, mtendee hivi.
Jesus Christ used to pray unto him. Then he prays to the Father. John Orimba here, do this for him.
Maana ananipenda na anakupenda wewe pia, kwa sababu ametimiza amri yangu.
Because he loves me. And he loves you too. Because he has fulfilled your commandments.
Pale amekwazwa, hata angetukana, angefukuza mkewe, angepiga, lakini ametimiza pendo, amesamehe vile wewe ulivyosema.
Where he's offended, he would have insulted. He would have chased away his wife. He would have beaten her. But he has fulfilled love. He has forgiven. How you said,
Mponye kile kichwa, mponye ule mgongo.
heal him that back.
Amen.
Amen.
Huyu anaomba usimponye,
He's praying, don't heal him. This one here.
maana hapendi, ana uchungu, anakutosamehe.
Because he doesn't love. He has beaten him. He doesn't forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona uzima wako mpaka gharama ndio uje, mpaka gharama ndio uzima uje.
That's why your wellness has to take you some cost. It's until you cost yourself for your wellness.
Na Yesu alimaliza kazi.
And Jesus finished up the work.
Wakati Bwana Yesu alimaliza kazi, wewe na kasema imekwisha, wewe utaona amani yako ili ije mpaka gharama,
At the time Jesus finished up the work and said it's finished, you'll see your peace will cost you.
mema yako yaje mpaka gharama.
Your good things will cost you.
Wakati gharama Yesu alizichukua
At the time Jesus took the cost,
ili sisi tusiwe na gharama.
lest we have any other cost.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee tena hapo, alafu tuende kwa Yohana.
Read for us again the same. Then we go to the book of John.
Neno kupenda.
The word loving.
Mungu akujalie moyo upendao Mungu.
God to enable you a heart that loves him, God.
Nuhu akapenda,
Noah loved.
akajenga safina wakati ni jua kali.
He made an ark at a time was too hot.
Apendaye anaamini.
One who loves believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hangoji dhiki, akimbilie Mungu wakati wa dhiki.
He doesn't wait for problems and go to God at a time of problems only.
Walipoona kweli, kumbe ni kweli, hata bahari imefika Mombasa, hata bonde, mabonde yote yamejaa, hata Wamazera wanakimbilia magari.
When they saw it's a reality happening, where it is in Mombasa, Bonje, all the valleys are filled with the floods.
Ni nini?
Mazeras are coming to Mariakani. What is it?
Hiyo bonde yote iko ndani ya bahari.
All the valleys are, okay?
Basi kuna jirani alisema tujenge safina, tukasema wakienda mlango umefungwa.
Now, there's a neighbor who said we make an ark. Going there, the door is locked.
Maana yeye alipomaliza kujenga, hata bado ni jua kali, mvua haijanyesha, yeye aliingiza familia yake na kila mnyama wawili wawili, ng'ombe mbili ya kike na ya kiume, na kila mdudu wawili wawili, wawili wawili.
Because when he finished up, when it was still hot, it had not rained, he got in his family and all the animals two, male and female, each animal, and everything, every creature, two of them.
Akafunga geti guu,
Then he locked the gate
akajiwekea chakula ya kutosha.
and kept for himself enough food.
Hakungoja mvua ianze kunyesha, akafunga mlango.
He didn't wait for the rains to calm down. He locked the door again.
Haleluya.
Hallelujah.
Bahari kafura huko.
The sea was flooded.
Wa Mombasa wakaanza kukimbia sasa.
Those from Mombasa were running away from the town.
Wanakimbia, wamefika Standard Gauge Railway.
They were running toward the standard gauge rail.
Ni nini?
What is it? Okay.
Wamazera wakiangalia Mombasa yote watu wanakimbia.
Mazeras, people are running from Mombasa coming this side.
Maana ilianza hiyo bahari kufura huko.
Because the sea first flooded.
Ni nini?
What is happening?
Yeah.
People are crying and crying. Okay.
Haya, mbio wanafenda.
Okay, the very first running, because it was flooding from the other end, this other side.
Maana yanakuja kutoka huko yanaenda. Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Sasa usitafute upendeleo kwa Mungu.
Now don't seek favor from God.
Ikiwa uliona kufanikiwa juzi na jana, angalia, je, si ulikuwa mtu una hofu?
If you saw prosperity previously, look today. You are one with the fear of God.
Pendo wa Mungu ndani yako.
The love of God was dwelling in you.
Na kutafuta kwa bidii, hata si kwa kuchungwa chungwa, hata kukwazayo unasamehe, tangu nyumbani mwako mpaka kazini kwako.
And seeking diligently. Not being monitored. One offending you used to forgive. Even your home. Even your work of place.
Hallelujah.
Place of work, okay?
Una hofu.
You had the fear.
Na hofu hiyo ilikuweko siku za kwanza za baba missionary na mama mwanzilishi.
And that fear was in the first moment and the founder mother's time.
Wameondoka, wameenda mbinguni.
They've left, gone to heaven.
Si kwamba leo tuwe wachafu,
It doesn't mean today we'll be unclean.
maana ulikuwa waishi wamuogopa yeye mama mwanzilishi.
Because you used to live fearing him, the founder mother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuonyesha mlikuwa hamna pendo la Mungu.
Showing you didn't have the love of God in you.
Ikiwa leo utafanya machafu ambayo ulikuwa hufanyi enzi hizo, maana mwanzilishi hayuko.
If today you do unclean that you didn't do that time, because the founder is not there.
Sasa ufanye kile ufanyalo, basi huna pendo la Mungu.
Now you do anything you wish like doing. You don't have the love of God in you.
Lakini apendaye Mungu, siku hizo aliogopa Mungu wake, na hata leo, na hana wokovu wa kuchungwa,
But when loving God, those days he feared, even today, and is not monitored in salvation.
maana anajua hukumu iko na mema yako kwa Mungu.
Because he knows there's condemnation and good things are there from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio mkae humu,
That is why stay here.
wa nje watapata mema, wapendao, na wako huko nje wapendao
From outside, they'll get good things. Those who love. They are there outside there who love God.
watapata mema.
They'll get good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Watapata mema na wokovu watauona.
They'll get good things and they'll see salvation.
Na wewe
And you, right you.
ndio utaona wale wa nje wakija hapa wanaita kila mmoja pastor.
That's why you'll see people from outside. When they come here, they call everybody a pastor.
Pastor Isidori na Pastor Muruli wanaitwa mapasta hawa wote.
Pastor Isidori, Pastor Muruli here. They are preachers.
Maana wao wanaona yote anayeishi huku Mariakani, Mombasa ni pastor.
Because they see everybody in Mariakani here. In Mombasa is a preacher.
Maana wanawashangaa.
Because they're surprised.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor.
Pastor,
Wakiona wadada wanasema ni mapasta.
they see sisters, pastor, everybody.
Kabisa.
That is it.
Wanatamani hata waishi hapa.
They decide, in fact, to live around here.
Wengine wakija mkutanoni hapa hawataki kuondoka.
Some normally come and feel like it's better that it's only that you tell them to go back to their homes, have your businesses, go cultivate your farms.
Ni vile tunasema haya, rudini kwenu. Mkafanye biashara, mkalime mashamba. Lakini wanatamani wakae hapa.
But they desire to continue living here.
Haya yanahubiriwa ngao yasikie kila siku.
At least they hear this every day.
Lakini baraka watazipata wakirudi kwao.
But they'll go get blessings when they go back to their homes.
Kama Yesu alivyosema, nisipowaacha ninyi hamtaokoka wala hamtabarikiwa.
Like Jesus said, if I won't leave you, you won't be saved. And neither will you be blessed.
Amen.
Amen.
Na wana ushuhuda mwingi huko, wanaona Mungu kwa njia zao.
And they have a lot of testimonies. They prosper in their ways.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana wanapenda.
Because they love.
Basi mimi husikia wivu, mbona wambali wapate Mungu?
So I normally feel envious. Why those from far to receive a lot?
Mungu wa mwanzilishi afanye kazi na watoto wetu hawa na wadada wetu humu.
God of the fund to work with them. And our children here, our sisters here, okay.
Kapata jibu ni watu wachukizwao.
These are people offended.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wamenyang'anywa kupenda.
They'll be denied to love.
Sasa uangalie ulichukizwa wapi?
So look very well, where were you offended?
Mbona uwe humu kwa hasara?
Why should you end in a loss right here?
Na Mungu anafanya kazi na wampendao.
And God works with those who love him.
Wapendao.
Those who love.
Tusomee Yohana 14 tumalize.
Read for us. John 14, wind up.
Yesu anafanya kazi na wapendao.
Jesus works with those who love.
Na kupenda ni kushika amri zake.
And loving is keeping his commandments.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
He says, when you love me, you shall keep my commandments.
Ndio wapendaye Mungu hana wokovu wa kuchungwa chungwa.
That's why one loving God, he's not monitored in salvation.
Hofu ya Mungu iko ndani yake.
The fear of God is in him.
Hata akatembea Mombasa kona gani, utamwona haangalii huku na huku.
Even if he walks in Mombasa, whatever street, you won't see him cautious and look.
Mimi hutembea Mombasa mimi.
I normally go to Mombasa.
Hata juzi nilikuwa huko
In fact, the other day I was in Mombasa
na mkoba wangu natembea tu.
with my bag walking around.
Kaona dada mmoja, Bwana asifiwe, ni humo humo town kwa mavara.
I saw one sister, praise God, okay?
Nini?
Right there in town.
Wewe ni nani? Mimi ni dada.
What is it? Who are you? I'm assistant church.
Haya, wafanya nini hapa?
What are you doing here?
Nilikuwa ni nani?
I'd come for this and this and this.
Na mimi nimekuja kwetu kutembea Mombasa.
I've also come at least to shop around in Mombasa.
Oh, haya.
Okay?
Haya, amani.
Thank you.
Amani.
Peace and peace. Bye.
Mwingine naye anasema Bwana asifiwe pastor.
One also says, praise God.
Asifiwe sana.
Are you here?
Umekuja huku?
Have you come this side?
Nimekuja.
Yes, I've come this side.
Natafuta kitu changu humu ndani.
I'm seeking for an item around here.
Kuna vitu vingine vya agizo mwingine.
Some things you have to buy yourself.
Ni wewe mwenyewe utafute.
It's upon yourself to go and seek for them.
Na bagi langu natembea tu.
With my bag, I was walking in town.
Niogope nini?
Just openly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tembea humu.
I was walking in town.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani, amani, amani.
By and by, by and by.
Tusomee Yohana, Yohana.
Read for us. John, the book of John.
Ndio nikatambua tahubiria watu wasiopenda.
So I recognized I'm preaching to people who don't love.
Wana wa Israeli walipochukizwa, wana wa Israeli walipochukizwa, huyo Musa alitutoa Misri.
When the Israelites were offended, Moses took us from Egypt, where is he?
Hivi yuko wapi? Alitutoa Misri tunakula chapati.
We used to eat chapati in Egypt.
Come on.
Now come on.
Leteni dhahabu tuvunde Mungu wetu.
Bring the gold, we make our own gold here.
Walipochukizwa ndio walirudia anasa zote na dhambi zote.
When they were offended, they went back to all the righteous, all the sins.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio mtu akiingiwa na kuchukizwa, ndio utaona anarudia yale ya Misri tena.
Once you're offended, you'll go back to the Egyptian life, the same adultery, infidelity in the same place, chasing and marrying other wives, boys, girls.
Zinaa zile zile, mpango ya kando utaona wanafanya humo humo, kufukuza wake zao na kuoa wengine, vijana kwa wasichana, ni watu waliochukizwa.
These are people offended.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hao watu wamechukizwa
These people have been offended here
na huyu Mungu wao.
by this God.
Wanamkiri kweli kinywani, lakini moyoni wamechukizwa.
They confess him, but they don't love in their hearts. They're offended.
Kwa kinywa wanakiri kweli Mungu wao, missionary na mama wa mwanzilishi, lakini wamechukizwa naye hapa ndani, ndio wanafanya yale.
With the mouth, They confess God of the Father, but they've been offended by him in. That's why they're doing whatever they're doing.
Shetani amewafanya watumwa. Sasa ukichukizwa tu pepo anakuingia, unafanya yaliyo kinyume.
The devil has enslaved them. Once you're offended, the devil comes and enslaves you.
Ndio msishangazwe na watu wao, huwa watu waliochukizwa.
Don't be surprised by these people. Normally, these are people who are offended.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Yohana 14.
Read for us John 14.
Yohana 14 mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Endelea.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Basi
If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
Roho wa Mungu Mtakatifu,
The Spirit of God, the Holy Spirit of God,
hata si lazima uombe nipe.
you don't have to pray for it.
Wewe ukijaliwa kushika amri ya Mungu na kutenda mapenzi yake na kufanya ya kupendezayo, Yesu anamwamuru kuja
If you're able to keep the commandments of and doing his will, and doing what pleases him, Jesus will command him to come unto you, to come help you moving forward.
akusaidie kuendelea kufanya mapenzi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana Roho alikuja Mtakatifu walipoambiwa kaeni Yerusalemu,
Because the Holy Spirit came when they were told, you stay in Jerusalem.
kaeni Yerusalemu, Yerusalemu kule kusiko kuchukiana, mji ambao hauna kuchukiana, umejaa kupendana, kupenda wake zao, kaeni humo.
You stay in Jerusalem. Why you don't hate each other? A city without hatred, full of love, loving their wives, you stay there.
Na walipokaa humo hakuna kuchukiana, hakuna kuhesabiana mabaya, kwenye kuhesabiana bora, kwenye kupendana, Roho akashuka humo.
And when they tarry there, no hatred, nothing counting evil about each other. Where they esteemed each other worthy, where they loved one another, the Spirit descended to them.
Kwa hivyo hata leo, hata leo, hata leo ukikaa Yerusalemu kwa kutii amri za Mungu na kufanya mapenzi yake, kusamehe kukoseaye, hata ni maneno ya kupigana unasamehe.
So even today, even today, even today, you stay in Jerusalem, obeying the commandments of God and doing His will, forgiving one wronging you. These are things to fight, but you forgive.
Hata watu wakuita wewe ni mjinga, huna maana, mimi siwezi kumwacha ndugu kama yule, anitukane namna ile siwezi.
People to call you stupid and worthless. I can't spare such a brother like this one here. To insult me this way, I can't keep.
Unasikia unajaa uwezo, ni Roho amekujia wa Mungu Mtakatifu.
But now you have the more power. The power comes unto you. Holy Spirit coming to you.
Maana uko Yerusalemu, maana uko Yerusalemu, mji mtakatifu.
Because you are in Jerusalem. Because you are in Jerusalem. The Holy Spirit.
Walipokaa humo Yerusalemu, haleluya,
When they tarried in Jerusalem, hallelujah,
wakajazwa, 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 maana walimpenda Yesu.
they were filled. They were filled. They were filled because they loved him, Jesus.
Walipoambiwa kaeni hawakutoka.
When they were told, you tarry here, they went.
Walipoambiwa kaeni hawakutoka, wakaenda kwa mipango ya kando.
When they were told to stay, they didn't leave to other areas.
Ndio Roho akashuka.
That's when the Spirit descended to them.
Hata wewe atashuka kwako, lakini mtu wa mara uchungu, mara amelaumu, mara hana amani na mwenzake, Roho hawezi kuja,
Even you too, can descend to you. But at times you blame. At times you don't have peace. The Spirit can't come
maana hupendi Mungu.
because you don't love him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata mhubiri ukihubiria watu uwaambie pokee Roho Mtakatifu, wapokee, wanapenda Mungu wao.
As a preacher, when you preach to people, for them to receive the Holy Ghost, do they love God?
Wengine ni watukanaji.
Some insult.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakae Yerusalemu kutii amri za Mungu.
Let them tarry in Jerusalem, obeying the commandments of God.
Dada amefanya yaliyokombo ambayo ni hata ya kufukuzwa,
A sister has done something that you were to chase her away, but you forgive her till she's surprised again.
lakini umsamehe, hata yeye ashangae, kweli ndugu ana Mungu au dada huyu ana Mungu wake.
Truly my husband here, truly he has God in him.
Yale ambayo nimemnenea ni ya kuwa hata afunganye
Whatever has spoken unto him. She was to pack and go her way, but still asking for food.
aende zake, lakini bado utakula nini?
Okay.
Vile umetukanwa ni vya kuwa hata uhame uende, lakini umetii Mungu, umesamehe ndugu, amekudharau, amekuita wewe ni mke gani, pambavu si na maana.
They have been insulted. You are to move out of your house, but you obeyed God. You've forgiven a brother. He has despised you and called you worthless, very stupid, but together with all that, don't offend back.
Lakini pamoja na hayo yote usijibu la kuudhi, utimize la Mungu kama anavyosema katika Mithali 15, jawabu la upole hutuliza hasira.
Fulfill that of God. As he says in Proverbs 15, a polite response cools down the wrath.
Hata ndugu akimaliza kutukana, kufedhehesha,
After insulting the brother insulting you, should I make you some food here?
je, nikupikie chakula? Tena kutoka moyoni, uwezo utakuja, Roho wa Mungu atakuja.
Heartedly and willingly, the power will come. The Spirit of God will come.
Ndivyo anavyosema. Tusomee hapo, teremke hapo chini.
As he says, read for us. Downwards.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Basi
If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you.
anasema kwa sababu mmeshika amri zangu, nami nitamuomba Baba.
He says, because you keep my commandments, Jesus Christ will intercede to the Father to descend a helper unto you.
Yesu Kristo atamuomba Baba, anashusha msaidizi kwako. Umesamehe mtu, umeachilia mtu, utasikia uwezo umekuja.
You've forgiven one. Pardon somebody, you'll feel the power coming unto you.
Hata watu wanashangaa, wewe ni mwanaume gani wewe?
People will be surprised, which man are you?
Mtu akutukane namna hiyo anakutukana.
Want to insult you this way?
Wewe ni mwanamke gani wewe?
Which woman are you?
Mume akutendee kama alivyokutendea.
A husband to treat you this way.
Tena wewe hati mimi kwani huyo ndiye mume peke yake?
Then you just say, let it go. Is he the only husband?
Lakini kutoka ndani ya moyo, si hapa mdomoni tu umesamehe, kutoka ndani, maana unapenda Mungu.
But from down your heart, not only with the lips, from down your heart, because you love God.
Alisema nisamehe.
He said, I forgive.
Utasikia uwezo mwingine umekuja.
You'll feel more extra power coming.
Huwa ni Roho wa Mungu. Yesu amemwamuru.
Normally, the Spirit of God, Jesus has commanded to come to you.
Unapewa uwezo wa kufanyika mwana, na ni Yesu anakutia nguvu.
You are given the power to be made a child. And Jesus will strengthen the power from above.
Uwezo utokao juu, uwezo utokao juu.
The power from above.
Utasikia kuvikwa uwezo.
You'll feel being anointed. The power.
Na likija lingine zito, unapewa nguvu, maana uko Yerusalemu.
You'll be given the power because you are in Jerusalem.
Waliambiwa kaeni humu.
They were told you tarry here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mule ambapo watu hawana kutukanana, wanamtumikia Mungu wao bila manunguniko.
Where people don't insult one another. They serve their God without murmuring.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa kupungukiwa wanatumikia Mungu wao, wana vingi wanatumikia Mungu wao.
At a time of deficiency, they serve their God. In plenty time, they serve their God.
Wakaambiwa kaeni humo, na kwa sababu walikuwa wanapenda, wanampenda Yesu.
They were told, you tarry here. And because they loved Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashika amri zake.
They kept his commandments.
Pendo ni kushika amri.
Once you keep the commandment, how do you say you love God?
Wasemaje wewe unapenda Mungu na ufanyao ni kinyume?
And what you're doing is contrary.
Umechukizwa.
You've been offended.
Kuchukizwa ndiko huku baba.
This is what it means to be offended.
Kuchukizwa ndiko huku.
This is what it means to be offended.
Uhubiriwe kanisani na uende ufanye yaliyo kinyume.
You are preaching in church and you go do contrary.
Huko ndio kuchukizwa.
That's what it means to be offended.
Hakuna uwezo utakuja kwako.
There's no power will descend to you.
Uwezo wa kupona hakutakuja kwako.
The power of healing won't come unto you.
Uwezo wa amani nyumbani mwako hautakuja.
The power of peace at your home won't come to you.
Uwezo wa baraka hautakuja.
The power of blessings in your home won't come.
Uwezo wa mema hautakuja.
The power of grace won't come.
Waliopewa uwezo ni wale waliopenda, waliopokea.
Those who are given the power are those who loved and received.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 21 hapo tumalize.
Read for us 21, we finish up.
Hapo Yohana huyo huyo 14.
John 14:21
21 mpaka 22.
to 22.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Endelea.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Basi.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him. Judas saith unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us and not unto the world? Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. He that loveth me not keepeth not my sayings, and the word which ye hear is not mine, but the Father which sent me.
Amen.
Amen.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, anayesema hivyo ni Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemwaga damu kuosha dhambi zetu, aliyeifuta hatia ya dhambi na kuigongomea msalabani, akasema imekwisha.
Him with my commandments and keeping them, whoso says that is the Lord Jesus, our Lord Jesus Christ, who shed the blood and remitted our sins, who remitted the handwriting of ordinances and nailed on the cross. He said it's finished.
Muwe na kupenda.
Have the love in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Imekwisha kwa yule apendaye, imekwisha kwa yule apendaye, imekwisha kwa yule aaminiye na kupenda, imekwisha kwa imani, imekwisha na kwa apendaye, kwa imani imekwisha, ni kwa imani imekwisha, ni kwa imani imekwisha, na kwa upendo wa Mungu anafanya kazi.
It's finished. To one who loves. It's finished. To one who loves. It's finished. To one who believes and does. It's finished. By faith it's finished. And to one who loves. By faith it's finished. It's by faith finished. It's by faith it's finished. And by the love of God, He does the work.
Na kupenda ni kuamrika kutenda amri zake.
And love is being commandable to do His commandments.
Usitafute Mungu afanye kazi na wewe.
Don't seek God to work with you.
Ukijua njia zako ni mbovu, shida ikija, tafuta kwa kuenda, si kwa Mungu.
If you know your ways are crooked, when problems come, seek for another facility, not to God.
Maana tutaomba Mungu atafanya kazi.
Because you'll pray, God won't respond.
Maana anafanya kazi na wapendao.
Because He does work with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama hata dhiki iko, lakini unapenda, tulia hapo hapo.
And even if there's a tribulation, but you love, you settle in the same spot.
Hilo haliwezi kuzuia wewe kwenda mbinguni hata ukaondoka.
That can't hinder you going to heaven, even if you pass on today.
Dhamiri yako ni safi na unampenda Mungu wetu wa mwanzilishi, unatenda mapenzi yake.
Your conscience is very clear. And you love our God of the founder here. You are doing His will.
Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, katika Bwana wetu Yesu Kristo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. In our Lord Jesus Christ, Jesus Christ, the Lord and our Savior, who shed the blood, and His blood cleanses all the sins.
Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, aliyemwaga damu na damu yake inaosha dhambi yote. Ndio wengi wamechukizwa.
That's why many have been offended.
Ndio mtaona uzito kule, uzito pale.
You will see some difficulties in this area.
Ni watu waliochukizwa.
Difficulties, people offended.
Mungu hafanyi kazi na watu waliochukizwa.
God doesn't work with those who are offended.
Yesu hafanyi kazi na watu waliochukizwa.
Jesus doesn't work with those who are offended.
Bwana Yesu hafanyi kazi na watu wachukizwao.
The Lord Jesus doesn't work with people offended.
Anafanya kazi na wapendao, na wakupendao wanashika amri, amri, amri zake.
He works with those who love. And those who love shall keep the command, His commandments.
Nasema penda mkeo, heshimu baba na mama, samehe, wanashika, na atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
He says, love your wife, honor your parents, forgive. They keep that. And one enabling us is the Lord Jesus.
Na waomba tusimame, na waomba tusimame.
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Kila mmoja duniani anataka Mungu afanye kazi na yeye.
Everybody wants God to work with him.
Kila mmoja chini ya jua anatamani Mungu afanye kazi na yeye, akimwomba Bwana Yesu afanye kazi na yeye.
Everybody under the sun desires God to work with him. Pray, then God works with him.
Lakini Yesu anasema anafanya kazi na wapendao.
But Jesus says, He works with those who love.
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba Mungu.
He says, him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me. And one who loves me shall be loved by my Father God, will come and abide in him and manifest ourselves unto him.
Tutakuja tufanye makao kwake, tujidhihirishe kwake. Yuda akauliza, wewe watakujidhihirisha kwetu kivipi?
Judas asked, you want to manifest yourself unto us? How?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na neno langu na kulishika, huyo ndiye anipendaye.
One keeping my word is the one who loves me.
Ndio wewe ukiona humu kanisani na ufanyayo ni machafu,
When you see in church here, what you are doing is unclean.
unakueneza maneno ya fitina, ya kumfanya mwingine achukizwe, ya kumfanya mwingine alaumu.
You are spreading discord and make one be offended and make one blame.
Haleluya.
Hallelujah.
Unachukizwa, mtu wa kuchukizwa.
You're offended. You're one who is offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna maneno ya kuokoa dada mwenzako, ndugu mwenzako, kila likujialo walibwaga.
You don't have what to save your, be it your fellow sister or brother. Whatever comes to you, share out and scatter around.
Mtu wa kuchukizwa.
You're one who is offended.
Ndio maana unayoyatamka na kuyanena ni ya kufanya mwingine achukizwe.
That's why what you utter is what to make another one to be offended to.
Lakini pendo linanena ya kuokoa.
But love, you speak a word to save.
Muwe wapendao.
Be people who love.
Shetani ni mwongo kwa jina la Yesu.
The devil is a lie in the name of Jesus.
Amewapa watu wa Mungu kuchukizwa.
He has given the men of God to be offended.
Mwambie Bwana kutoka leo, Yesu Kristo Bwana wetu.
Tell the Lord just from today, tell him I'm the one who's offended because I do contrary.
Mwambie ni mimi niliyechukizwa, maana nafanya asiyofaa, nitamkayo hayafai jirani, hayafai ndugu dada, tangu nyumbani mwangu.
What I utter is not worthy. They don't benefit anybody around me. From my home, Father, forgive me.
Baba unisamehe kila kuchukizwa kuliko ndani mwangu, unijalie kula yule apendaye.
The offensiveness in me, enable me to be one who loves.
Apendaye anashika amri zako, sizishiki maana sina kupenda.
One loving keeps your commandments. I don't keep because I don't love.
Niumbie roho ipendayo ili ufanye kazi nami.
Create in me a spirit that loves, that you work with me.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ulidhihirika kwetu, ukafanya makao kwetu kwa wengi wetu, maana walikuwa wanakupenda. Shetani akawapa kuchukizwa, shetani aliwapa kuchukizwa, ndio maana leo wamekuwa maadui zako, hufanyi kazi nao, makao yako umeyaondoa katika maisha yao. Ndio maana wanapoomba hudhihiriki kwao. Mengi hata madogo madogo yamekuwa sugu. Wasamehe kila kuchukizwa walikochukizwa Baba, wote walio hapa na walio nje, wakubwa kwa wadogo, ponya kila kuchukizwa kuliko ingia mioyoni mwao, uwaponye, uwajalie mioyo yao iumbike kupenda kila kuchukizwa kuliko ingia mioyoni mwao ambako shetani alikuingiza wakapewa kutenda machafu yasiyofaa. Waponye kila kuchukizwa Ukawafanye kuwa taifa wapendao Mungu. Ukawajalie Bwana Yesu wawe taifa lipendalo, maana wapendao wanatenda mapenzi yako Bwana, na uwezo watoka kwako Bwana. Uliwaambia wanafunzi wako, kaeni humu Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo. Yerusalemu kwenye kupendana, kwenye kuhesabiana bora kuliko kuna kumtumikia Mungu pasipo kujali hali. Humo humo ndio wakafikia kujazwa ule Roho wako anayeweza kusaidia mwanadamu, humuingizi mahali pachafu kwenye manunguniko, lakini kwa apendaye. Sante Bwana kutenda, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu bila wewe. Mjalie kila mmoja anayekujia mchana wa leo, aliye hapa, aliye nje, umjalie roho ipendayo Mungu, roho ipendayo wewe Kristo na Mungu Baba, kwa kuamrika kushika maagizo yako. Sante Bwana Yesu kutenda. Ndugu mpendwa, twende mbele za Mungu.
Beloved, we go before God.
Wewe mwenyewe unajua ni mahali gani hupendi, ni mahali gani ulichukizwa.
You know yourself. Where don't you love? Where were you offended?
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Hasara yake hatafanya kazi na wewe.
The loss is he won't work with you.
Usingoje shida ndio akimbilia Mungu.
Don't wait for a problem and run to God.
Waja adhihirike kwako, unampenda, mwambie nipe kupenda, nisamehe kila kuchukizwa.
You come him to manifest. Do you love him? You don't love him.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Forgive me. Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umedhihirika kwetu kwa nguvu nyingi, tangu baba missionary hata mjumbe hata watumishi wako. Leo angalia watu wako wamejaa shaka, watu waliokuwa mashujaa, wajasiri katika imani, wajasiri katika baraka, wajasiri katika kufanikiwa, lakini walifika mahali wakachukizwa. Walichukizwa na neno kutolea wewe, walichukizwa na neno kufaa wengine, walichukizwa na neno kuonyeka. Leo maono yakija walichukizwa, mafundisho yakikuja walichukizwa. Ndio maana udhihiriki maishani mwao.
Hallelujah.
Funge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa
One sister to close with a prayer.
Mwana wa Mungu Bwana, umeona kweli Bwana, tumekuwa tukichukizwa na mengi, lakini neema yako Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana umemtuma kunena kufunguliwa kwetu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana Bwana unaweza, hakuna kama wewe Bwana. Umetuponya, umetuondolea Bwana roho ya umaskini Bwana, roho ya kuchukizwa Bwana, ili tukaweze kwenda mbele Bwana. Asante kwa jioni ya pekee, tunainua jina lako, tunakutukuza Bwana, tunaamini Bwana yote yaliyo mbele yetu mtumishi wako ametaja, utaenda kutenda mema, utaenda kulinda watu wako, utaenda kutembea na kufariji kwa kila kona Baba. Tuvumwe kwa amani Bwana, ukatulaze kwa amani, ili jina lako likatukuzwe Bwana. Mataifa wakasema kwamba umetuita kwa jina lako Bwana. Angalia mtumishi wako, mwokoe Bwana na kila neno baya, pamoja na jamii yake Bwana, jamii ya mwanzilishi, endelea kuwafunika Bwana, usiwapungukie Mungu wetu wa mwanzilishi Bwana, endelea kuwatawala kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante, unaweza, hakuna kama wewe, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. Asante Bwana.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.